Right yo, hey, story number 2 inamuhusu jamani anaitwa Foby. Foby bana anasema hivi, wasanii wengi sasa hivi wanaonekana kupromote akaunti zao za TikTok, umeona, kuliko hata kuhamasisha janga la corona ambalo linaendelea, limefanya dunia imesimama sasa hivi. Then unakuta mtu kapost pale kwenye IG yake bana, kwenye TikTok unapatikana hivi na hivi na hivi. Then wanasahau kwamba inatakiwa au kama kioo cha jamii wapush, wahamasishe kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuitesa dunia ni corona. So lazima wananii wahamasishe, lakini inabidi wafanye hivyo hata kidogo, you know man. So full package hii story Foby amenyosha kupitia E-News.
Okay, ni kweli tupo kwenye janga kubwa sana la corona, janga ambalo la kidunia, janga ambalo si la kawaida. Umeona? Sasa tukija kwenye swala la kwanza kwamba wasanii wanafanya labda kuna mtu anafanya nyimbo kwa ajili ya kutrend, watu wanafanya nyimbo kwa ajili ya kufata trend ya corona, si swala zuri, lakini kiuhalisia huwezi kumjaji mtu. Umeona, huwezi kumjaji mtu kwamba huyu amefanya kwa ajili ya kutrend au huyu amefanya kwa ajili ya labda kuelimisha kweli jamii. Kitu ambacho nataka kuongelea ni kwamba kuna mtu labda amefanya wimbo baada ya siku wa corona, baada ya siku 4 au 5 ameanza kufanyeje kutoa wimbo wake mwingine. Hilo swala tutasema huyu alikuwa anafuata trend ili akae midomoni mwa watu amzungumzie ili mambo yake yaweze kwenda sawa. Hilo swala si swala zuri. Tukija kwenye upande wa TikTok, ni kweli sasa hivi kila mtu yuko TikTok, namshukuru Mungu mimi siko TikTok, lakini watu wengi wako TikTok na wanapromote zaidi akaunti zao za TikTok kuliko kupromote swala la corona. Ni kweli hauwezi kila siku mtu kuposti mambo ya corona corona, kwa sababu akaunti ni ya kwako na hamna mtu anaweza kupangia kwenye akaunti yako, lakini at least kwenye posti yako uwe unakumbusha basi watu, umeona, wakumbushe watu kuwa corona ni hatari. Corona si kitu cha kawaida, si kitu cha kubeza kama wengine wanavyohisi. So wasanii ni kioo cha jamii na tunaangaliwa na vitu vyetu sisi vinafatishwa na watu wengi sana. Yaani kwa mfano, msanii ukiposti kitu au ukiongea kitu chochote, ni rahisi sana mashabiki au watu kukichukua kuliko mtu wa kawaida. Kwa hiyo akaunti zetu tuzitumie, watu tuliobarikiwa followers wengi, tuzitumie akaunti kwa ajili ya kuelimisha jamii kupitia hili janga la corona, na badala yake, sio badala yake kuposti tu vitu mbalimbali ambavyo haviko sahihi, eti una promote account ya TikTok kuliko kuongelea swala la corona. So hicho kitu si kizuri.